Yes, moja kati ya DJ wa Diamond Platnumz, Romy Jons Mnyamwezi, mzee wa kupoa kabisa. Inakuwaje mzee wangu?
Alhamdulillah.
Bana, moja kati ya ma DJ ambao pia wanazunguka sana, yani tour zimekuwa nyingi sana. So far tupe experience tour ambazo kunazunguka na Diamond na nini so far.
Kikubwa ni kumshukuru Mungu tu kwa sababu tour zina mambo mengi. Tour zina mambo mengi kuanzia safari nini kwenye maconcert ile. Unajua ni sehemu ambayo watu wanatumia vilevi na nini, lakini mnaanza kazi salama, mnamaliza salama, ni kitu ambacho cha kumshukuru sana Mungu. Na pia ni tumekaa mwezi mzima kule, lakini pia tumerudi salama nyumbani kwetu Tanzania. Tunamshukuru Mungu.
Tuambie kuhusiana na experience, labda kitu gani ambacho umejifunza wakati uko Marekani na zile tour ambazo unafanya na Diamond Platnumz.
Ni kufanya kazi tu kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii na kutokukata tamaa. Kwa kila anayeanguka anatakiwa inuke tena aongeze hatua moja mbele.
Kuna challenge yoyote ambayo umekutana nayo kwa zile comment ambazo zilikuwa zinadondoshwa kwenye mitandao ya kijamii, Instagram kule, bana jamaa hawajajaza na nini? Hizi comment ni za kweli? By the way, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwepo karibu na ulikuwa unashuhudia.
Kuto kujaza au kujaza, anatakiwa sasa hapo wewe uangalie ni kweli hujajaza au umejaza. Kweli hujajaza, kwa nini ufanye ujaze? Kwa utafikiria kitu gani ufanye ili ujaze. Umejaza, kwa nini umefanya umejaza? Unatakiwa uendelee kufanya ili ujaze. Kwa ni kuangalia kitu gani uongeze, kitu gani upunguze, kitu gani uendelee kufanya.
Sawa. Speaking about ujio wa album ya Diamond Platnumz, I think umepata nafasi labda kusikia baadhi ya ngoma. Share na sisi kuhusiana na ujio wa album ambao unakuja very soon.
Ngoma zipo, lakini sasa siwezi kuzungumzia sana kwa sababu ile ni biashara yake. Na at the end of the day inatakiwa iwe exclusive kutoka kwake yeye kuja kwa waandishi wa habari na nini.
As a DJ, I think umesikiliza album ya mdogo wako Harmonize. Una chochote labda kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na, by the way, kuna comment nyingi sana ambazo zinazungumza kuhusiana na album ya Harmonize.
Bado sijasikiliza kwa sababu pia nimerudi jana juzi usiku, no, as in juzi asubuhi, na kule ilikuwa busy sana tu na nini, lakini nitakaa nitafanya research kwa sababu mimi kazi yangu ni muziki. Kwa lazima nitasikiliza na video ambazo nyingi sijaziona pia nitazifuatilia. Yeah.
Romy Jons, umekuwa ni kati ya watu ambao uko silent sana, uko neutral sana kwenye harakati zako za kimaisha, na wengi walitegemea kuona Romy Jons atakuwa kifua mbele haswa kwenye vita baadhi ambazo zinakuwepo za Diamond au watu wanaopiga vijembe sana mitandaoni wakiwa upande wa Diamond Platnumz. Umewezaje kuishi lifestyle wakati Diamond ni mdogo wako kabisa, lakini umeamua kuwa neutral kabisa na kufanya harakati zako mwenyewe binafsi?
Nadhani labda kwa sababu naishi maisha ya kwangu, siigizi na I'm just living my life. Wengi ambao wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanaigiza maisha na katika kutafuta riziki pia. Mimi nadhani labda riziki yangu iko wazi, ndio maana pia naishi kawaida. Sio sitafuti riziki kwa kuilazimisha kumtukana mtu au kumsifia mtu ili nipate riziki. Ndio maana labda sina matatizo na mtu pia.
Kuna muda huwa unaweka matangazo yale ya waganga na nini na nini. Watu wengi wanakuwa wakisema kwamba Romy Jons hakustahili kufanya hivi kutokana na brand yake ilivyokuwa kubwa, ukizingatia yeye ni official DJ wa Diamond Platnumz. Pengine tulitegemea kumwona Romy Jons akiwa balozi wa mabrand kubwa sana. Wewe kwa upande wako hizi comment unazichukuliaje kutoka kwa mashabiki zako?
Ukizungumzia comment, ili ni biashara, lakini sasa hivi inapita miezi mitatu sijatangaza tena. Lakini ni biashara ambayo inanifikia. Wakija Calvin Klein wakinifikia nitafanya nao. Wakija brand yote kubwa ikinifikia nitafanya nao. Wale ni watu ambao walikuwa wananifikia, tukafanya biashara tumemaliza.
Ya jinsi ambavyo ilitokea ile clip ya Lukamba kule Marekani mpaka ukamzuia ukawa bodyguard wa ghafla.
Ile ilikuwa wanapunguzwa watu kwenye stage kwa sababu unajua katika my events tofauti kuna mashabiki, kuna watu ambao sio mashabiki, kuna watu wanakuja tu kwa kila mtu ana nia tofauti. Kwa the time ambao sisi tunapunguza watu, yule security nadhani hakumtambua kama yule ni mpiga picha wa Diamond, ndio maana pia akamsogeza nyuma, lakini at the same time Lukamba naye anakimbilia kibarua chake, anakimbilia pia content zake. Kwa pale ndo kukawa kuna mvutano kati ya Lukamba na yule bodyguard. Lakini at the end of the day tumewaelewesha, wakaombana msamaha. Yes.
Ni kweli wale bodyguard walikuwa mjuru kamba wewe ndo kaanza kuelewesha kwamba huyu ni mpiga picha wa Diamond Platnumz?
Inawezekana pia kwa sababu wangekuwa wanamfahamu wasingemtoa. Kwa ndo maana baada ya kuelezea Diamond naye alikuja akamuelezea pale kwenye stage, tukaendelea na kazi. Baada ya show kuisha, bodyguard wakaja wakamwomba msamaha Lukamba, tukaendelea na maisha.
Kiingereza kilikuwa tatizo kwa Lukamba.
Sidhani Lukamba anaongea Kizungu. Lakini sasa Katika ugomvi hata ukisema uelezee kitu kwa Kiswahili kwenye ugomvi ni ugomvi tu. Ni hivyo.
Okay, Romy, una system ya kuja na ngoma tofauti tofauti na baadhi ya wasanii. Tumeona pia umefanya kazi na wasanii wa hapa Bongo na Afrika kwa ujumla. So far tuambie kuhusiana na ulivyokuwa Marekani. Umepata nafasi kufanya project na msanii yoyote wa Marekani ama kuna mazungumzo yoyote na msanii wa kutoka Marekani ambao pia mna mazungumzo pia?
Kwa sasa hivi bwana, ile kazi ni ngumu. Ile kazi ni ngumu, alafu pia ile kazi inahitaji kipato kikubwa sana. Kwa sababu kwa kwetu sisi huku Tanzania kupata pesa kwa DJ ni ngumu sana. Sorry, pesa wanapata wasanii ambao wanafanya nao ngoma kwa sababu wanafanya show, wanafanya nini. Kwa sisi ambao ma DJ pesa unaweza kuwa unapata kwenye mitandao, digital platforms ambayo ni ndogo pia. Kwa hiyo najaribu kuangalia nifanyaje ili nikitaka kutengeneza album ya pili ambayo nilipanga niifanye 2022 niifanye kwa ukubwa zaidi. Japo ilikuwa target yangu ni kufanya, nimefanya na watu wa Afrika, nimefanya na watu wa Jamaica, point yangu ilikuwa kufanya na watu wa Europe, watu wa America kwa mara ya pili, lakini pia bosi ambaye nilikuwa nafanya naye kidogo hayupo sawa. Kwa hiyo sasa siwezi tu kukurupuka kwa sababu niko Marekani, naweza kuonana na huyu, naweza kuonana na huyu no. Bahati nzuri naongea na kila mtu, naongea na watu wengi pia, lakini siwezi kuongea na kila mtu kwa sababu ile ni biashara. Katika kuongelea biashara lazima uongelee kipato, uongelee wanafanyaje, mnapataje pesa, mnagawana vipi. Kwa sasa hivi nadhani bado kidogo. Yes.
Sawa. Romy ni mtu wa fashion sana. Tunaona unapenda sana kuvaa. By the way, leo tumeona Suti Bega ameintroduce kiatu kipya ikiwa ni brand ambayo kibongo bongo ni mara chache sana kwa mtu kama Suti Bega kuleta kitu kama hicho. Comment yako ikoje kuhusiana na hili?
Viatu ni vizuri sana, viatu ni vizuri kama unavyoviona vizuri na tofauti tofauti, hata mtu ambaye anaona anajua kabisa ni vitu tofauti. Tumpongeze kijana mwenzetu, amejitahidi sana. Ni vijana ambao wanafanya kazi pia wana nafasi. Kwa ambaye unanitazama sasa hivi, kama una nafasi tupiganie tupate nafasi, alafu tuioneshe kwa ufasaha zaidi tunaifanyaje na tunawezaje kuifanya. Tuombe Mungu atujalie tupate nafasi, tupate kuonekana, kuonesha pia kipaji chetu, tuoneshe nafasi yetu. Amepata muda, amepata nafasi, anaonesha sasa kipaji chake, anaonesha na nafasi yake anaitumia namna gani.
Okay, katika vitu ambavyo Romy Jons uliviandika kati kwa Marekani, ulikuwa unawasihi watu kwamba tuachane haya mambo ya kugawana gawana, lakini pia ukazungumzia swala zima la Watanzania ambao wanaishi nchini Marekani pia waweze kujitokeza kwenye show ili angalau tuitoe hii aibu ambayo imekuwa ikisemekana kwamba ipo kwenye mitandao ya kijamii. Labda pengine kuna juhudi binafsi ambazo ulizifanya baada ya kuandika ujumbe ule kwa Watanzania ambao wapo kule labda Marekani, ulipata nafasi ya kuzungumza nao?
Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba huwezi kumlazimisha mtu kufanya kitu, lakini wengi wetu ambao wa Tanzania tunaoishi nchi za nje hatujihusishi na burudani. Wengi ambao tunaishi nchi za nje tunajihusisha kule, tunaenda kutafuta maisha. Kutafuta maisha ni kwa namna tofauti, sio kwa namna ya kufanya entertainment. Na ndio maana hata kwenye show zetu Watanzania wanaokuja ni wachache. Ndio maana hata Nigerians show zao wanaoenda ni wengi, kwa sababu kule Nigerians wengi wanajihusisha na entertainment. Kama huyu atakuwa ana club, basi huyu ana nini, huyu ni promoter, huyu ni nani, afu wao ni wako wengi zaidi. Sisi hata kama tupo wengi, actually sio wengi sana, lakini wengi wetu tumeenda kutafuta maisha. Tena sio kutafuta maisha kwa njia ya kiburudani ya kimziki. Tumeenda kutafuta maisha kwa njia ya labda huyu kaenda kufanya kazi sehemu fulani, huyu kaenda kufanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo hata ukisikia Diamond anakuja unatamani kwenda, lakini labda siku hiyo unaingia ofisini tena, unaingia kuanzia asubuhi, ukitoka saa 12 unaingia sehemu nyingine. Kwa hiyo nachoweza kusema sisi tuendelee tu kufanya kazi.